Naam, waligani vetu wa Fety Media, ni wakati mwingine mzuri kabisa tulivu tunakutana hapa Fety Media. Sehemu ambayo ukija hapo unakutana kila kitu, mda wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine mbalimbali, lakini bila kusahau siasa. Wadau wa siasa nikwambie pia hapa ndo mahala pake, tukae pamoja tuunganike kwa ajili ya kuendelea kupashana habari hizo. Lakini sikucheleweshe sana kukuletea kile kitu ambacho nimekuletea siku ya leo. Nikumbushe pia mundani niko na ugeni wa kushiba, ugeni wa kushanto, ugeni wa kutosha kabisa, na mwenzangu kutoka all the way katika nyanda za kaskazini, kitu kama hiko, I don't know, au kanda ya ziwa, I don't know, popote panapotokea. Lakini kubwa kuliko lililomleta huku ndani siku ya leo ni kuendelea kupashana habari moto moto kiundani zaidi. Ndio unazipata pengine kwenye mitandao unapata, lakini inakuwa ni kiufupi tu, kama wana summarize vitu. Lakini ukija huku basi unakuwa unadadavua kiundani zaidi kuhakikisha mtu hata mwenye uelewa zilo basi anakuja kuelewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na yale ambayo tunakuwa tunakusogezea hapa kwetu Fety Media. Tumeona hamsha hamsha za kampeni ndo zinakwenda, yani ndo zinamalizikia hivyo. Baada ya hapa sasa yajayo yanafurahisha. Tanzania inakwenda kuwa Tanzania, makampeni yamefanyika, kila kitu, uchaguzi ndo unakuja inshallah, Mwenyezi Mungu kusaidia, akipita anayopita hayo tutakwenda kuiona Tanzania yetu ambayo tumekuwa tukiitengeneza katika miezi hiyo au siku hizo 50 na masuala ya kampeni, kuwasikiliza vioja vya watu ambao walikuwa wanafanya kampeni zao kwenye vyama mbalimbali. Anyway, tuachane na masuala hayo, nirudi katika entertainment news. Bwana we, mtu mzima Diamond Platnumz amekuja kuwashangaza watu wengi baada ya kauli yake nzito ngumu ambayo imekuja kuwashangaza wengi sana, na ni sehemu pia ambayo imefanya watu wengi, kwa nini azungumze kwenye public ya watu kiasi kile kwa kujiamini? Diamond ni nani? Ndiyo tunamjua ni icon wa East Africa, lakini why azungumze kitu ambacho kinawafanya wengine waonekane sio watu kwenye upande wa music, kwenye upande wa Bongo Flava music, kwenye upande wa Tanzanian artist, female and male artist, you know what I mean? Kaa hapa hapa tukapate kujuzana iko ambacho kime take over kwa ajili ya kuendelea kusummarize and to make sure kwamba unaendelea kuunderstand hii situation nzima ambayo inaendelea kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni mazuri, habari zako?
Mimi ni kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kufika hapa tulipofika hii leo. Kubwa kuliko ni kuhusiana na kauli ambayo Diamond Platnumz ameishare, aidha kwa mashabiki au kwa Watanzania, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakutazama pale ni mshabiki yako. Mwingine ni audience tu yuko pale kwa sababu anakutizama akakujua kipi unakizungumza. Tumeona katika mkutano wa kampeni Kigoma, Diamond Platnumz amezungumza kwamba this is my time. Niliona before nafanya hizo before nilipokuwa nafanya ngoma international, yani ngoma za kimataifa zaidi, wasanii wengi wakaniona mimi kama bolizozo au mtu fulani ambaye useless na ni mtu ambaye nishapoteza direction katika muziki wa Bongo Flava, but now nimerudi katika position yangu na nataka nione msanii yote ambaye ajiona yeye ndo msanii mkubwa yote Tanzania hapa haje mbele. Yeye aje na makaratasi yake sio ya music ya kitu gani, lakini mimi nakuja na elimu yangu na talent yangu kutoka mtaani. Lakini kubwa kuliko neno ambalo nisingeliweza kulitumia kwa sababu za hapa na pale ni kama kuonekana yani kuwa disrespect wasanii wenzie na kujiona yeye ndo yeye, the one and only msanii anayefanya vizuri, mwenye tuzo nyingi, mwenye wafuatiliaji wengi na vitu vingine kama hivyo, which is kwa njia aliyokuwa ametumia sio nzuri, kwa sababu pia ni njia ambayo alikuwa katika yuko jukwaa la siasa, which is hilo jukwaa linapandwa na msanii na wasanii mbalimbali wenzie wa ndani. Kwa upande wako, mtizamo wako haswa Diamond Platnumz kuzungumza kitu kama hicho on public ya watu wa masuala ya siasa, sio katika public ya watu, aidha alikuwa ameandaa show yake au Wasafi Festival, kwamba anajiproud na wafansi wake wazidi kuwa proud na yeye, lakini anafanya katika jukwaa la masuala ya siasa, kuna fans au kuna mashabiki wa wasanii mbalimbali, kuna wasanii, I mean, kuna mashabiki wa Singeli, kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Nandy, wa nani na nani na nani na nani. Why yeye akatumia jukwaa kuwafanya wenzio waonekane they are nothing katika muziki?
Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye jukwaa la Kisiasa. Na unajua kabisa sehemu ya siasa, ukishasema siasa, siasa naweza nikasema siasa haina ukweli halisia. Ila siasa ina ukweli, una ukweli muundo. Yaani ukweli wake unaundwa, yaani wewe jinsi utakavyojipanga ndivyo utakavyowaaminisha watu ukweli. Lakini ukifeli kujipanga kuwaeleza, hapo ndo utafeli kuwasilisha ukweli wako. Ukweli wa kisiasa unawasilishwa na sio kutendwa. Mara nyingi tunaona viongozi wetu wanatuahidi mengi, lakini wanashindwa kutekeleza yale ambayo wameyaahidi. Kwa hiyo kusema vile alikuwa anataka kuchukua attention ya umati ili kuweza aonekane, yani kufanya umma ule usikilizwe na watu wengi, na ukionekana au ukisikilizwa na watu wengi tayari Baba Levo anaonekana kama mgombea ambaye alienda kufunga kampeni zake kibabe. Na ikumbukwe tena Diamond Platnumz aliyasema yale, ukumbuke alikuwa ardhi ya nyumbani. Wanasema nyumbani kuna noga zaidi kuliko ardhi ya ugenini. Ukiwa ardhi ya nyumbani unajitawala, unajiona kama wote waliokuzunguka ni familia yako. Kwa unaweza ukasema chochote pasipo kuwazi utawakwaza au vipi. Kwa hiyo yeye naweza nikasema
Kwa haraka haraka kabisa, maybe katika mtizamo wako binafsi, sababu umefuatilia mziki since unaanza music, umekuwa ukiusikiliza since una grow up, umekuwa ukiusikiliza music, umekuwa ukiona wasanii tofauti tofauti. Kwa namna hii Diamond Platnumz anayoenda nayo, unadhani pia anajitengenezea image gani kwa baadhi ya Watanzania ambao wako kwa ajili ya kufuatilia mziki mzuri tu na sio masuala ya kuwa na kuwa shabiki wa msanii mmoja tu, au kwa wasanii wake, wasanii baadhi wengine ambao namna fulani inaweza ikawa kwa mtizamo wako, yani ni image ipi ambazo anaitengeneza kwao?
kama msanii, kama icon, ambaye naweza nikasema kama ambassador pia, anayetumiwa na makampuni tofauti tofauti kuwasilisha huduma zao au biashara zao, kwa kauli hiyo haipendezi. Lakini ukikumbuka kwamba Diamond Platnumz, kauli hii sio ya kwanza kusema ambayo ilionyesha kukera watu wengi. Ni kauli nyingi ambazo ashawahi kusema ambazo zilikera watu wengi, matendo pengine alifanya kitu fulani kikakera watu wengi, lakini ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya usanii pia. Ukiwa msanii lazima uwe na mambo mengi ambayo watu wanatakiwa kukuzungumzia kila siku, liwe baya liwe zuri. Kwako wewe ni sehemu pia ya kusikika, kwa sababu huyo atakayesikia ambaye utamkwaza ataenda kumhadisia mwingine ambaye hamjui Diamond Platnumz. Sasa huyo kupitia hili jambo baya anayomsimulia ataweza kumfahamu na ataweza pia naye kumfuatilia. Kwa hiyo ukiwa ni sehemu ya usanii kwamba lazima uwe na mambo mengi ambayo unatakiwa kutrend kila siku uzungumziwe, tofauti hata na nyimbo zako.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Kwa upande fulani pia kwa upande wake yeye mwenyewe iko na impact kwamba naongea nazungumza, lakini pia haijalishi mtu atakuja kuyachukua vipi, mimi nitazidi kuwa on top kwamba haya atatoka nita kuzungumzia na ambaye hajaniona atakuja kunitizama za kwenye video kitu gani. Kwa hiyo ni faida kwake yeye.
Yeah, ni sehemu ya kutrendi pia. Yani
Kwa hiyo nadhani haitohuwa chochote, haitokufanya baadhi ya mashabiki ambao hawapendi masuala ya kama hivyo kuwa disrespect wengine. Ndio mimi wewe ni msanii wangu nakupenda na kufuatilia, lakini ukianza kuzungumza kuhusiana na watu wengine, mimi unakuwa unanivunja moyo kabisa. Kwa hiyo unaona hiyo hakuna cha kupoteza kwa Diamond Platnumz.
ni sehemu ya ubinadamu. Unajua ukiwa na watu wengi wanaokufuatilia, wana itikadi tofauti tofauti, lakini na wewe pia utakuwa na itikadi zako. Sasa huwezi uka itikadi zako wewe zikafanana na wale. Kwa hiyo lazima mtakuwa tofauti. Lakini kikubwa wanakukubali kwenye kazi yako, inabaki kwenye kazi yako, wanakukubali kupitia kazi yako, lakini sio kwamba wakukubali paka itikadi zako wewe. Mfano kama msanii naweza nikasema mshabiki wa Mbosso. Mbosso tuseme yeye ni mwana Simba, alafu mashabiki zake wengi ni wanayanga. Sasa hawezi kubadili timu eti kisa mashabiki zake ni wanayanga wengi. Lakini kikubwa ambacho kinabaki kuwa nani kuwaunganisha pale ni kazi yake yeye ya mziki. Akitoa ngoma wataikubali, ndio inabaki vile. Kwa na Diamond Platnumz hawezi itikadi zake zote haziwezi kufanana mashabiki zake wote. Inabaki kwenye kazi ya mziki ndio itakaounganisha.
Mimi nikushukuru sana kwa mtizamo wako huo, lakini nafikiri muda huu ni mzuri zaidi tukawaachia pia fans wa Fety Media nao wapate kuzungumza, kwa sababu fans wa Fety Media pia ni fans wa muziki mzuri Tanzania na nje ya Tanzania. So hapo chini kwenye upande wa comment usisahau kuandika chochote, upi mtizamo wako kuhusiana na hilo ambalo Diamond Platnumz amelizungumza. Ko drop your comment hapo chini. Sisi tutakuja kupitia tuone kwamba tuko sambamba pamoja au kuna muda fulani mnakuja mnachungulia mnaondoka. Lakini vile vile nifunge na kukumbusha kusubscribe, kuturn on notification. Fety Media, better for life. Always we are here for you.